Njombe, katika wilaya ya Njombe. Ziara hiyo ilifanyika kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 21. Ziara hiyo ilikuwa na lengo ya kujifunza kuhusiana na kampeni ya usafi wa mazingira, jinsi gani wenzetu walivyoweza kufaulu. Kwa hiyo ziara hii iliandaliwa na timu ya mkoa, tukaenda kujifunza, na ziara hii kwa kweli imeweza kuleta manufaa kama tukiweza kuitekeleza jinsi inavyopaswa. Katika ziara hii tulichojifunza katika mkoa wilaya ya Njombe, kwanza swala la usafi wa mazingira katika wilaya ya Njombe lilikuwa ni ajenda ya kudumu katika vikao vyao vyote, kuanzia makanisani, misibani, pamoja hata kwenye mikutano yao ya hadhara, pia hata kwenye vikao vyao vya chama. Ajenda hii ya usafi wa mazingira imekuwa ikifanyika kule. Lakini pia kitu kingine tulichojifunza kule ilikuwa ni ushirikishwaji wa jamii. Wananchi waliweza kuelimishwa na viongozi wa dini na watu maarufu. Kwa hiyo kama vile tulivyosema kwamba ilikuwa ni ajenda ambayo kila sehemu waliweza kuitamka na wananchi wakaweza kuelewa. Lakini pia wenzetu wamepiga hatua kubwa sana. Tunasema tuna kamati za mazingira ambazo zinaundwa katika vijiji. Kwa hiyo kila kijiji kilikuwa na kamati ya usafi wa mazingira ili kuweza kufanya kaguzi na kuwaelimisha wananchi wao. Kwa hiyo swala hili la usafi wa mazingira halikuwa ni swala la halmashauri au la mtu mmoja binafsi. Kwa hiyo swala hili lilikuwa ni kila mmoja alipaswa kusimamia swala la usafi wa mazingira. Lakini pia walikuwa na uundaji wa sheria ndogo ndogo ambazo kila mtaa waliweza kujiundia sheria zao ndogo na kuweza kuzisimamia. Zile sheria zilikuwa kulingana na maeneo husika. Kwa hiyo kamati ya usafi wa mazingira iliweza kusimamia zile sheria ndogo, na mtu ambaye aliweza kukiuka sheria hizo aliweza kupigwa faini. Jambo jingine katika kamati ile iliyoteuliwa ya usafi wa mazingira iliweza kufanya kaguzi za mara kwa mara. Katika robo iliweza kufanya kazi mara mbili au mara tatu kulingana na maeneo yao. Lakini pia utekelezaji wenyewe ulianzia kwa wajumbe wa serikali za vijiji, na ndio maana wenzetu waliweza kufanikiwa. Sasa cha kufanya katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, tulichokiona sisi kama halmashauri ni kuanzisha kamati za mazingira. Najua kule kwenye kata zetu zipo, sasa tuweze kuziunda kamati za mazingira kwenye mitaa yetu na tuweze kuziuisha, lakini pia tuweze kuzipatia mafunzo ili waweze kujisimamia wenyewe. Lakini pia swala jingine ni kufanya kazi kwa teamwork, kufanya kazi kwa ushirikiano ambao ni kuanzia ofisi ya DC, lakini pia mpaka kwa wananchi wenyewe. Tukiwa na ushirikiano, swala la usafi wa mazingira litaenda sawa sawa na mji wetu utakuwa safi. Lakini jambo jingine, tufanye swala la usafi wa mazingira kuwa ni ajenda muhimu kila tunapokuwepo, iwepo ni makanisani, iwepo ni kwenye misiba au sehemu yoyote ambayo tunaweza tukapata wananchi na kuweza kuwaelimisha wakapata kujua umuhimu wa usafi wa mazingira na pia kuisimamia. Lakini pia halmashauri mitaa yetu iweze kuunda sheria ndogo ndogo ambazo zitawawezesha wao kuzisimamia na kamati zile zitaendelea kuzisimamia. Lakini pia faini ambazo zitakayoweza kupigwa kule watakazotozwa watu ambao wamekaidi kutokuwa na mazingira masafi au kutokuwa na vyoo bora, faini zile zitawekwa kwenye mtaa husika, sio kuja kwenye halmashauri. Kwa hiyo faini zile zitaweza kuwasaidia watu ambao tunasema ni watu wenye kipato kidogo au wenye mazingira magumu, lakini Kuweza kuwasaidia ili nao waweze kuwa na vyoo bora.